Olina sele uya
Mama, mama,
bombo
mama, mama.
uya. Olina sele uya
Kwa nini uliniacha mwenyewe?
bombo uya.
Mama, mama, kwani uliwakosea nini wanaume?
Anganile.
Abe dada. Shikamoo.
Mara baza asubuhi.
Salama za wewe?
Safi. Sasa sikia. Mimi naenda mjini mara moja. Fanya fanya usafi hapo, ukimaliza pika chai, kunywa, jiandae. Nikirudi tu tunaelekea kazini, sawa?
Sawa dada.
Eh. Alafu kuna yule dada aliyokuja jana yule.
Si yule dada wa saluni?
Ehe, akija yule umwambie anifuate nilikokwenda.
Sawa, si anapajua?
Anapajua kwa sababu si unajua leo siku ya marejesho. Sasa aliniomba kwamba ataka kuingia kwenye kikundi chetu. Sasa naona nimemsubiri mpaka saa hizi anachelewa. Mimi ngoja nitangulie, akija amwambie tu anifuate.
Safari njema. Abe shemeji.
Naona mwenyewe ulikuwa unaosha vyombo. Sasa bwana Anganile, nisikilize kwa makini. Huko ndani kwangu huko kuna maelekezo nataka nikakupe. Mimi nataka nitoke niende zangu kazini. Unasikia? Kuna kakazi kidogo nataka nikakuelekeze. Ukisha kakalili vizuri unakifanyia mwenyewe. Mimi nitatoka mara moja. Sijui tumeelewana. Tunaelewana?
Chumbani shemeji.
Hapana tu mara moja, sio na wasiwasi. Ni kitu cha maelekezo ya haraka haraka tu mara moja tu. Ukifanyia maelekezo pale, baada ukishaelewa tu, mimi nataka niende zangu kazini, sijui tumeelewana. Twende tu mara moja.
Hauwezi ukanielekeza afu ukienda kazini mimi nikafanya tu shemeji.
Unaogopa nini? We ni mtu mzima. Makamo hayo bado unaogopa tu. Eti kwani dada yako si amekwambia atachelewa kurudi? Sasa mara moja tu. Njoo basi na twende. Haya, twende nikakuelekeze.
Sasa shemeji, chumbani huko.
Sasa chumbani kitu chenyewe tunakwambia si uko huko chumbani jamani kwa. Angalia. Njoo mara moja tu. Dakika moja. Njoo basi mara moja.
Basi shemeji.
Twende bwana.
Nielekeze tu hapa afu ukinani ukitoka mimi nitafanya tu peke yangu.
Taratibu njoo eh.
Shemeji, shemeji siwezi kwenda kweli.
Njoo bwana, usiminyane utaumia.
Shemeji
Fanye vurugu wewe.
Wewe vipi? Kuna nini ndani?
Mwana haramu nasema kuanzia sasa hivi sitaki kumuona huyu mwanamke hapa nyumbani kwangu. Nasema mimi kama mwanaume sitaki kumuona katika hii nyumba huyu. Mwana haramu mshenzi huyu mkubwa ananiona mimi mkano mapenzi. Hivi mke wangu huyu ananichukuliaje mimi? Unaona mimi mwana haramu? Kwanza leo yani huyu amekuja chumbani kwangu mimi kitandani mimi ninapolala wewe mimi na wewe. Anataka kufanya mapenzi na mimi huyu. Anakuja ananipapasa papasa hivi mwilini na sitoka na muona huyu mwana haramu. Ananiona mimi limbukeni wa rangi nyeupe.
Sasa sikiliza nikwambie mume wangu. Sasa kama wewe huyu ndo kakufuata huko ndani kufanya mapenzi, mbona anatoka anakimbia sasa?
Sasa mke Unawe hata utazame hali ya hewa jinsi ilivyo. Huyu baada ya kumtishia mimi nataka nimkatekate mapanga ndio akakimbia huyu. Wallahi haki ya Mungu na hapa. Labda mimi sikuzaliwa Lushoto, lakini huyu ningefungua bucha hapa nyumbani kwangu wallahi mimi nasema. Na kuanzia sasa hivi hatoke huyu. Nimeshasema. Usinitafutie kesi hata mara hii moja. Nataka ufungashe vilago vyake vyote haondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki kumuona. Mshenzi mwana haramu wewe.
Binti. Hivi kumbe wewe ni muhuni wewe? Yaani mimi kukusaidia kote, kukufadhili, leo unakuja kunilipa haya? Kweli? Ndio maana siku hizi binadamu tunashindwa kusaidiana. Tunashindwa kusaidiana kwa sababu uaminifu ni mdogo. Yaani kweli kweli kabisa wewe wa kunilipa hivi kwa mume wangu wewe mtoto wewe.
Mke wangu usitafute kesi. Mke wangu usitafute kesi. Sitaki balaa mimi hapa tukapata tukajaza watu wengi hapa nyumbani kwangu mimi. Sitaki balaa na mtu. Cha msingi mtolee vilago vyake haraka iwezekanavyo aende zake kwao.
Mimi naamini mume wangu ni mlevi na ndio starehe yake kwenye maisha yake. Lakini hana historia kuwa na wanawake. Wewe ni mshenzi wewe, umeshindikana na ndio maana ulikuwa unatangatanga kama mbwa. Sasa nisubiri.
Ah, niambie mama.
Sweetie, samahani, naenda madukani, nitapitia na sokoni. Pole kwa usumbufu nitakaokupa utakapokaa peke yako.
Usijali. Nipo na kungoja. Niambie Mnyamwezi.
KB, si mchezo. Nimepishana na turbo hapo. Yaani ile huwezi kuibeba mpaka uwe na forklift.
Ndio ujue kwamba kaka zako sisi ni watu wa kubeba vitu vizito. Sio, umenielewa vizuri? Si unajua sisi madereva wa malori bwana, leseni zetu kidogo grade ya juu, kokote chochombo chochote sisi tunaendesha. Yule bwana ndo shemeji yako. Si mashine imevaa sketi ya orange hapo?
Toka lini?
Ndio hiyo. Nyingi. Eh?
KB.
Shemeji yako yule.
Ah, KB.
Eh.
KB. Si mtu mzima yule.
Wewe Unajua tatizo lako ndo hilo, kwamba wewe huangalii mapenzi, unaangalia umri, wakati mimi naangalia mtu anayenienzi na kunipa faraja, kunipa njia za maisha, kunifariji na kunipa mahaba.
KB, utakufa na ukimwi. Kakaangu, utakufa na ukimwi.
Unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukuliaje? Mimi najitambua bro. Maisha tu yamenipiga, lakini shule nimekwenda. Alafu najitambua na najua mimi ni nani, natakiwa kufanya nini. Anaweza kawa ni mtu mzima sawa, ana afya nzuri, hicho ndo mimi naangalia. Ndugu yangu, unaona? Unaona? Unaniangalia vizuri?
Unaona vitundutundu?
Mimi napima, alafu mimi sipimi tu kwamba napima tu ukimwi, mimi nafanya kitu kinaitwa full blood check up. Kwa maana napima kila kitu. Sijui umenielewa eh?
Sababu umeniacha babangu.
Kila baada ya miezi mitatu mimi na huyu bibie tuna utaratibu. Hivi ninavyokuambia, tuna siku kama 28 hivi tangu tutoke kupima. Kwa hiyo tunasubiria miezi mitatu mingine, tunaenda kupima tena. Afya zetu ni nzuri, tuko vizuri.
Basi. KB hapo umeniacha, umeongea English kidogo. Tuachane nayo mambo lakini. Nimekuletea pesa yako.
Kausha bwana, mimi nilikupa kwa mapenzi tu mshikaji wangu.
KB utanilemaza. Nilikuja kukopa na kafungu kangu hapo kingine. Nenda kama umeniambia kwenye kibubu, chukua hela hii, chukua my brother. Hii hapa.
Haina noma.
Nimekusanya kusanya leo nini? Na mzigo wa kutosha kwenye kibubu. Na ulishaniambia. Natekeleza.
Pamoja.
Biashara yangu ni ndogo sana, na nisipofanya kazi kwa siku basi huwa mtihani, na endapo nisipojiwekea akiba, ipo siku nitaumwa na nitakosa hela ya kununua dawa. Na hivi siku nikiumwa hapa ndani, nani atanisaidia wakati sina mke wala mtoto? Hakika Mungu akupi janga bila njia ya kutokea.
Samahani, wewe ni nani?
Naitwa Shabani. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Anganile.
Anganile. Unaishi wapi?
Mimi nimetokea kijijini.
Kijiji gani?
Amboni vijijini.
Amboni. Amboni ni kubwa. Kuna Kiongwe Masagala, kuna mafuriko.
Kiwanga Mwasagala.
Ah, Kiongwe. Na hapo unaishi na nani?
Sina pa kuishi. Awali nilikuwa naishi na dada yangu, lakini kwa Kumetokea matatizo, amenifukuza.
Pole.
Asante.
Mimi nitakusaidia kadri ya uwezo wangu.
Utanisaidia?
Ndiyo, nitakusaidia.
Habari yako?
Salama dokta.
Samahani, umewezaje kuingia bila ruhusa?
Samahani dokta, mimi ndo niliyomsaidia jana usiku alipopata matatizo, ndo nikamleta hapa kwa niambia nije leo asubuhi.
Oh, kumbe wewe ndio uliyemleta huyu mgonjwa jana usiku. Ah, sasa tumemshughulikia ile jana usiku, tumempima vipimo vyote kuangalia kama kuna infection yoyote ile, lakini hakuna shida kwao, na picha pia tumempiga, tumemwangalia mapigo ya moyo, kwao kila kitu kipo sawa. Nafikiri mtaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini gharama ya matibabu yote ni shilingi 35,000.
Sawa dokta, nitalipa, lakini kwa hapa sina.
Sawa, basi unaweza ukaenda ukafuata, alafu utakapokuja na hizo pesa utalipia, utatuonyesha risiti zeni mtaruhusiwa.
Basi sawa dokta, mimi nenda haraka nyumbani, naenda kuchukua halafu nakuja.
Sawa.
Anganile nakuja eh?
Usiniache.
Nakuja sasa hivi, sikuachi. Nakuja sasa hivi, sawa?
Ay, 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 ay. Oh, ah. Kipi kwani mimi nilichowakosea? Walimwengu mnieleze, furaha kwangu imekuwa historia. Naomba mniambie tabu na mateso yenu, kwenye moyo wangu mmeshatia doa, nihurumieni mwenzenu, mara sijui hata pa kuelekea. Mbele kumetanda kiza sioni, afadhali ya jana kuliko leo. Nani wa kufuta chozi usoni? Yani naumia